Ni maandalizi ya kuelekea kesho mchezo wa mwisho wa fainali kati ya DTB na Pan Africa, na hapa tupo kwenye uwanja wa halmashauri ya Bariadi. Ndio nadhani unaweza kuona maandalizi ya mwisho kabisa ambayo yanaendelea. Hili ni eneo la jukwaa, wale ni scout ambao ndio watatumika kesho, lakini pia hii ni pitch ambayo ndio itatumika. Magoli yako salama kabisa, lakini maafisa kutoka TFF wale pale wanaendelea vizuri kabisa kuelekeza baadhi ya vitu mbalimbali, lakini pia unaweza ukaona table yetu na yenyewe iko salama kule, table yetu iko safi kabisa kwa ajili ya kupokea wageni mbalimbali mashuhuri, lakini pia wenyeji wote wa Simiyu watapata kuweza kukaa katika eneo ambalo ni sahihi kabisa na salama. Kwa hiyo tunakaribisha sana wenyeji wetu wa Simiyu waweze kuja kwenye uwanja wetu wakati maandalizi ndiyo yakiwa yamefikia hatua za mwisho kabisa. Kesho kutakuwa na kabumbu zuri kabisa hapa katika uwanja huu. Mchezo wa kwanza utakuwa ni saa 7 kamili kati ya Isanga Rangers na Mbuni FC utachezwa hapa, lakini pia mchezo wa mwisho wa fainali utakuwa kati ya DTB toka Dar es Salaam na Pan Africa toka Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Naitwa Kisuguto Baraka, meneja mashindano TFF.
Vipi maandalizi ya fainali?
Maandalizi yanakwenda vizuri kama unavyoona, tuko katika maandalizi ya mwisho kuhakikisha kwamba kesho timu bingwa ambaye atapatikana basi anapata kupongezwa na sherehe inafanyika, utoaji wa kikombe cha bingwa, lakini medali kwa washindi wa pili na watatu na bingwa. Lakini pia tutakuwa na tuzo za wachezaji binafsi binafsi, yani tuzo za mtu mmoja mmoja. Tutakuwa na tuzo ya golikipa bora, tuzo ya mfungaji bora, tuzo ya mchezaji bora, tuzo ya mwamuzi bora, tuzo ya mwamuzi msaidizi bora, tuzo ya kocha bora na tuzo ya timu yenye nidhamu. Kwa hiyo zote zitatolewa, na haya ni maandalizi tukiendelea kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho tunafanikiwa na zoezi linakwenda vizuri kama ambavyo tumeliplani. Tumekuwa na uzoefu wa kufanya vitu kama hivi na kesho tutaendelea kuvionyesha na kuendelea kuacha wanasema mtazamo chanya katika mazingira ambayo tunapita. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu pia kwa wenzetu kujifunza tunafanyaje katika mazingira kama haya na katika shughuli kubwa kama hizi. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, kikubwa nasubiria kesho, na tunakaribisha wapenzi wa mpira wa miguu walioko mkoa wa Bariadi, walioko wilaya Bariadi na hasa mkoa wa Simiyu na mikoa jirani wasogee kwa wingi kwa ajili ya kuja kushuhudia mtanange huu hapo kesho.
Wanasimiyu wategemee kuwa na mgeni rasmi nane ndani ya uwanja huu.
Mgeni rasmi bado watapewa taarifa, kwa hiyo mgeni rasmi watajulishwa, lakini uongozi wa mkoa upo tayari kwa ajili ya shughuli na wanatambua hilo, lakini pia TFF itakuwa na viongozi ambao watakuwepo tayari kwa ajili ya shughuli hii.
Nini siri ya mashindano haya? Kwa sababu tumeona ni mabadiliko ya mwanzo, hakukuwa kunafanyika hivyo huko nyuma. Watu walikuwa wanacheza vituoni na wanaondoka, basi wale washindi wanaenda ligi daraja la pili. Lakini sasa tumeona kuna fainali, tumeona kuna maboresho, tumeona kuna wachezaji bora, magolikipa bora, si makocha bora. Nini siri ya kitu hiki?
Cha kwanza ni kuboresha kwamba tumeamua kuja na utaratibu mpya kwa maana kuboresha mashindano, lakini pia ni kutoa nafasi ya timu pia kucheza mechi nyingi, sababu katika hatua ya vituo timu ilikuwa inacheza mechi 7 tu na akimaliza mtu anapanda ligi daraja la pili. Lakini this time tumeona baada ya kituo panakuwa na mechi 3 za makundi na mechi 2 zingine ambazo aidha unakuwa mshindi wa tatu na wa nne au bingwa. Kwa hiyo unaongeza michezo mingine mitano. Kwa hiyo takriban timu inacheza michezo 12 ili kuweza kupanda kwenda daraja la pili, kitu ambacho hakikuwepo. Lakini pia katika vituo ni vigumu kuzawadia, kwamba huwezi kwenda katika kila kituo ukazawadia mtu mmoja mmoja kulingana na shughuli aliyoifanya. Lakini sasa hii kama fainali unapata mjumuisho wa wote ambao walishiriki kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua ya fainali. Ndio maana unaweza kupata kipa bora, kocha bora, mchezaji bora na tuzo zingine zote ambazo tumeweza kuzielezea. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba pia wanazawadiwa washiriki. Mshiriki anashinda mpaka anapanda ligi daraja la pili, amekuwa bingwa, basi pia anapata kuzawadiwa, anapata kikombe. Na kama ambavyo nimesema, kwa msimu wa mara ya kwanza tunapata bingwa wa ligi daraja la pili, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokezea hapo awali.
Nini neno la mwisho kwa wanasimiyu kuelekea mchezo wa kesho wa fainali?
Cha kwanza naomba jitokeze kwa wingi, waje kwa wingi, waje washuhudie mpira kesho. Tutakuwa na mchezo wa mshindi wa tatu wa kwanza ambao utaanza saa 7 mchana na mechi ya pili ya fainali ambayo itaanza saa 9 mchana. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, sisi tuko tayari na maandalizi yamekamilika, waje kushuhudia na kuona fainali hii ya kwanza ligi ya mabingwa ikifanyika katika mkoa wa Simiyu, lakini pia kwa Tanzania nzima ikiwa ni fainali ya kwanza. Kwa hiyo ni nafasi pekee kwao kuweza kushuhudia na kuweza kushuhudia jambo hili.
Asante sana. Ni uwanja wa halmashauri ya Bariadi. Tunajaribu kutazama maandalizi ya mwisho kabisa, na unaweza ukaona pichi na unaweza ukaona vitu vingi vimekaa salama. Basi mkazi wa Simiyu, kesho jitahidi uje katika uwanja huu Uingie mnamo saa 7 kutakuwa na mbungi ya kwanza ya mshindi wa tatu, na saa 9 kutakuwa na mbungi ya mshindi au mshindi wa kwanza na wa pili au mshindi wa ligi kuu ya mabingwa mkoa 2018 2019.